الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: أخطاء في الطهارة. Haya ni makosa katika masala ya tahara, kujitaharisha. Kosa la kwanza, atalaffudhu binniya inda shuru'i fil wudu, kutamka nia wakati wa kuanza kutawadha. Jambo la kutamka nia kwamba nawaitul wudhu'a, hili jambo halipo katika sunna, ni makosa. Qala la yasughu, haijuzu hivyo, lianna niyata mahalluha alqalbu, kwa sababu nia mahali pake ni moyoni. Mtu ananuia moyoni kwamba anatawadha, kwamba anasali, nia mahali pake ni moyoni. Watalaffudhu biha lam yaf'alhu nabiyuna sallallahu alayhi wasallam wa qudwatuna, kutamka nia hajafanya hivyo mtume wetu na kiongozi wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waniyatu shar'iyya an yaquma biqalbi almutawaddi anna hadha wudhu'un lis-salah. Nia ya kisheria ni kuwa katika moyo wa mwenye kutawadha kwamba huu ni udhu kwa ajili ya sala. Moyoni tu Muislamu anapotawadha, nia yake iko moyoni kwamba sasa anatawadha, sasa anasali. Hizi zote ni nia ambazo ziko moyoni, anafunga kesho. Au limasi almushaf, au udhu huu ni kwa ajili ya kushika msahafu, au liraf'i alhadath, au udhu huu ni kwa ajili ya kuondosha hadath, au nahwi dhalik. Yote hayo ni nia moyoni. Fahadhihi hiya nia, hii ndiyo nia ya kisheria. Fanniyatu qasdul qalbi lilibada, nia ni moyo kukusudia ibada fulani. Moyo unapokusudia nia hiyo, ibada hiyo ndiyo nia. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam hatha ala an tuftaha au ala an tuftataha ibadatul wudhu'i bitasmiya la ghairu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza ianzwe ibada ya udhu kwa kusoma bismillah, kwa kutaja jina la Allah, si jingine. Hakusema jina jingine au mambo mengine isipokuwa ianzwe ibada ya kutawadha kwa kutaja jina la Allah, bismillah. Fabtidauhu bijahrin binniya mukhalifun lima ashara ilayhi wa amara bihi. Kwa hiyo kuanza udhu kwa kusema kwa nguvu nia au kwa kuitamka nia, huko kuna khalif alivyoashiria na alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume kaamrisha udhu uanze kwa kusema au kwa kutaja jina la Allah. La wudhua liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakuna udhu kwa asiyetaja jina la Allah katika udhu huo. Kwa hiyo mwanzo wa udhu ni bismillah, hakuna nawaitu alwudhua au nawaitu an atawallaa, nanuia kutawadha. Hilo jambo hakuna katika sunna. Kwa hiyo anayelifanya ni kwamba anampinga Mtume sallam, na ni uzushi mtupu kutamka nia hiyo katika udhu, katika sala, katika saumu, katika kila ibada. Kutamka nia ni uzushi. Kosa la pili, inayatu adamu alinayati bilwudhu'i walghusli ash-shar'i, kutotilia umuhimu udhu na kuoga kwa kisheria. Watasahul bitatahuri wa bimaarifati ahkami tahara, pia kufanya tasahul kwa kujitaharisha, kutawadha na kujua hukumu za tahara. Mtu kupuuza na kufanya wepesi kujua hukumu za tahara, yote haya ni katika makosa. Kutotulia umuhimu sala la kutawadha na sala la kuoga kwa kisheria, na pia tasahul, kufanya tasahul na kufanya wepesi na kutotilia umuhimu jambo hili la kujitaharisha, pia kutotilia umuhimu kujua hukumu za tahara ni katika makosa ya baadhi ya Waislamu.
Qala wa hadha min al-umuri allati yanbaghi lilmuslimi ijtinabuha, haya ni katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajiepushe nayo. Fa inna at-taharata wal-wudhu'a wal-ghusla shartun li sihhati as-salati min al-muhdith, wa ni tahara, kujitaharisha na kutawadha na kuoga ni sharti ya kusihi sala kwa mwenye muhdith. Kwa ambaye ni muhdith ana hadathi ndogo, sharti ya kusihi ibada ya sala ni lazima atawadhe. Kwa mwenye hadathi kubwa, sharti ya kusihi sala ni lazima aoge. Kwa jambo la tahara, jambo la kuoga, jambo la udhu ni sharti ya kusihi sala kwa huyo muhdith. Waman tasahala biha lam tasihha salatuhu, na mwenye kufanya tasahul akafanya wepesi mambo hayo na kutotilia umuhimu, sala yake haitasihi. Litafritihi biwajibin wa shartin, kwa uzembe wake kwa wajibu huo na sharti hiyo ya kusihi sala. Kwa jambo la udhu ni jambo la ibada kwa yule muhdith ambaye ana hadathi ndogo. Jambo la kuoga ni jambo la ibada kwa muhdith mwenye hadathi kubwa. Kwa hiyo haifai mtu kufanya tasahul, kufanya wepesi na kutotilia umuhimu mambo hayo na kujua hukumu zake. Mtu hajui hukumu za kutawadha vizuri, hajui udhu kamili ni upi, udhu ambao hausihi ni upi, kuoga kamili ni vipi, kuoga kwa makosa ni vipi. Kama mtu hajui haya, ni kwamba ni mzembe, anafanya uzembe wa jambo la wajibu na jambo la sharti, kwa sababu ibada yake ya sala haiwezi ikasihi ikiwa hajui hukumu za masala hayo ya tahara. وقد قال صلى الله عليه وسلم للقيط بن صبرة أسبغ الوضوء، أخرجه أصحاب السنن وصححه ابن خزيمة. Mtume صلى الله عليه وسلم alimwambia Laqit ibn Sabira, ueneze udhu, asbighil wudhu'a, ueneze udhu. Sasa mtu kama hajui kueneza udhu ni vipi, ataosha miguu mpaka kwenye magoti humo, ndio aona ni kueneza udhu, wala sio hivyo. الحديث أخرجه أصحاب السنن وصححه ابن خزيمة. وفي الصحيحين ويل للأعقاب من النار، adhabu kali ni ya visigino ya moto. Adhabu kali ya moto ni ya visigino. Visigino ina maana kwamba mtu akitawadha akiwacha kisigino kufika katika haraka haraka zake, adhabu kali ni yake. Mbali sala haisihi, lakini kuna adhabu akhira kwa sababu ya kuacha visigino. Wailul lilaqabi minan nar, adhabu kali ya moto ya visigino. Kwa hiyo kwamba mtu anafanya tasahul na mtu anafanya uzembe wa kutotawadha vizuri bila kueneza viungo vya kutawadha, huyo ana adhabu licha ya kwamba sala yake haitasihi. Wadhalika liannaha mawdhi'un rubbama yunsa, visigino ni mahali ambapo pengine husahauliwa. Fadalla ala anna ghaira al-aqabi mithluha fil hukmi. Hadithi hii inafahamisha kwamba visivyokuwa visigino ni mfano wa visigino katika hukumu. Hadithi imetaja visigino, lakini mahali popote ambapo patawachwa mtu anafanya uzembe kutofikisha maji, basi ana adhabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya uzembe huo. Fadalla ala anna ghaira al-aqabi mithluha fil hukmi. Hadithi inafahamisha kwamba visivyokuwa visigino ni mfano wa visigino katika hukumu, mtu anakwenda kuadhibiwa kwa kuacha sehemu hizo. Qala fawajaba isbaghu alwudhu'i ala a'dha'ihi, kwa ni lazima kueneza udhu katika viungo vyake Muislamu. Wa huwa an ya'ummaha bilma'i kullaha, ni kuvieneza viungo vyote kwa maji. Viungo vyote vinavyotakikana kuoshwa na kupakwa vyote vienezwe kwa maji, illa rasa, isipokuwa kichwa. Fa innahu yujzi'uhu mashu aktharihi, inatosheleza kupaka kichwa kingi, sehemu nyingi za kichwa inatosheleza. Ai majmu'ahu, jumla ya kile kichwa, ma'al udhunaini, pamoja na masikio.
Mtu anapopaka kichwa anatakiwa apake sehemu nyingi au sehemu kubwa ya kichwa chake, si kichwa kizima. Sababu mtu unapopaka kisunna unapeleka mikono hii kuanzia hapa na kupeleka nyuma na kuirudisha hivi. Sasa pengine kuna sehemu utaziwacha, haidhuru, sababu sehemu kubwa ya kichwa tayari umeshaipaka maji. Kwa illa rasa fa innahu yujzi'uhu mashu aktharihi, inamtosheleza katika kichwa kupaka sehemu nyingi ya kichwa, ai majmu'ahu ma'al udhnaini, jumla ya kichwa pamoja na kichwa, kichwa na masikio vinapakwa moja, liannahuma min arrasi, kwa sababu masikio ni katika kichwa. Kwa hiyo kichwa na masikio vinapakwa pamoja, kama thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qal al-udhunani min ar-ras, kama ilivyothubutu kutokana na Mtume sallam anasema al-udhunani min ar-ras, masikio ni katika kichwa. Kwa ndio maana viungo hivyo vya masikio vinapakwa pamoja na kichwa. Fayambaghi lilmuslim taallumu ahkami wudhuihi, inatakikana kwa muislamu kujifundisha hukumu za udhu wake. Wa an yatawalla istihbaban kamilan thalatha marrat, atawadhe sunna kamili ya mara tatu tatu. Mtume ametawadha mara moja moja, mara mbili mbili, mara tatu tatu. Mara moja ni wajibu, mara mbili na mara tatu ni sunna. Kwa mtu atawadhe sunna kamili thalatha marat, mara tatu kwa kila kiungo, muqtadiyan fi dhalika binabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hali ya kumfuata katika hilo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waliajli an tahsula lahu fadilatu salah, na ili impatikanie fadla za sala. Faqad rawa an-Nasa'i wa Ibn Majah biisnadin sahihin عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتم الوضوء كما أمره الله فالصلوات المكتوبات كفارات لما بينهن. Mwenye kukamilisha udhu kama alivyoamrisha Allah, hizi sala za faradhi inakuwa ni zenye kufuta madhambi yaliyo baina yao. Man atamma alwudhu'a kama amarahu Allah fassalawatu almaktubatu kafaratun lima bainahunna. Mwenye kukamilisha udhu kama alivyoamrisha Allah, hizi sala za faradhi zinakuwa ni zenye kufuta madhambi yaliyo baina ya sala hizo. Wal ahadithu fi fadli isbaghi alwudhu'i wa takfirihi lil khataya kathira, hadithi zilizokuja kuelezea fadla za kueneza udhu na jinsi udhu unavyofuta madhambi, hadithi nyingi zimekuja katika sala hilo. Kosa la tatu, alwaswasatu fil wudhu, ni wasiwasi katika udhu, biziyadati adadi alghasalat ala thalathi marat, kwa kuzidisha idadi ya kuosha viungo zaidi ya mara tatu. Hili ni kosa jingine, alwaswasatu fil wudhu'i, wasiwasi katika udhu, biziyadati adadi alghasalati ala thalathi marat, kwa kuzidisha zaidi ya miosho mitatu kwa kila kiungo zaidi ya mara tatu. Ukiosha mara nne tayari hapo umetia wasiwasi, mara tano na kuendelea. Watashakkuku bilwudhu, pia kutia wasie shaka katika udhu baada ya kutawadha. Baada ya kutawadha ile kutia shaka ni kosa. Baada ya kutawadha, baada ya ibada kumalizika, hakuna tena shaka hapo imjie mtu alafu arudie tena kutawadha. Qala wa hadha min waswasati shaitan, shaka hii ni katika wasiwasi wa shaitani. Warasulu sallallahu alaihi wasallam lam yazid fi wudhuihi ala thalathi marrat, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazidisha katika kutawadha kwake zaidi ya mara tatu. Ni mara moja, mara mbili, mara tatu basi, hakuna mara nne na mara tano. Mtume hajazidisha hivyo, kama thabata fi sahihi al-Bukhari annahu sallallahu alayhi wasallam tawalla thalathan thalatha. Imethubutu katika sahihi al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitawadha mara tatu tatu. Wayajibu ala almuslim tardu alwasawisi Washukuki ba'da tamami wudhuihi, ni lazima kwa Muislamu kufukuza na kuondosha wasiwasi na shaka baada ya kukamilika udhu wake. Baada ya kukamilika udhu wake asitie tena shaka wala wasiwasi akajaribu kurudia tena. Pia wa alla yazida ala thalathi marrat, asizidishe mara tatu, daf'an lilwaswasa allati hiya min kaidi shaitan, kwa ajili ya kuondosha wasiwasi ambao ni katika vitimbi vya shaitani. Shaitani anamtia wasiwasi mtu akatawadha mara nne nne, mara sita sita, nusu saa nzima yuko pale anatawadha tu, sala inaendelea, yeye bado tu hajamaliza uso. Ule ni wasiwasi wa shaitani. Kuna shaitani maalumu anaitwa Alwalhan, huyo anaingia katika watu wanapotawadha na kuwatia shaka na wasiwasi wasimalize udhu wao. Kwa Muislamu anatakiwa aondoshe wasiwasi huo na ajue kwamba kila anapotia wasiwasi ajue ni katika mbinu na vitimbi vya shaitani kujaribu kuvuruga ibada yake hiyo ya kutawadha, ili asitawadhe kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shaitani ni adui, shaitani ni adui wetu katika kila mahali. Kwa kila mtu anatakiwa ajue hivyo kwamba anapotia wasiwasi katika sala, katika udhu, katika ibada yoyote, ajue huyo ni shaitani anataka kujaribu kuivuruga hiyo ibada yake anayoifanya. Kosa la nne, al-israfu fil ma, kufanya israfu katika maji. Al-israfu fil ma, kufanya israfu katika maji, wa huwa manhiyun anhu, jambo hilo limekatazwa la kufanya israfu katika maji, liumumi qawlihi ta'ala, kwa kuenea kwa maneno ya Allah mtukufu, wala tusrifu, msifanye israfu, innahu ayul musrifin, Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kutumia maji sana. Israfu ni kutumia maji sana. Jambo la israfu limekatazwa katika kila jambo. Katika kila jambo israfu ni haramu. Kwa hiyo kutumia maji sana ndiyo israfu. Msifanye israfu, kwani Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Wa fi maana al-umumi hadithu Sa'd hina marra bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa yatawadhau faqala lahu la tusrif fil ma. Katika maana ya kuenea ni hadithi ya Saad, wakati Mtume sallam alipompitia Saad na huku anatawadha, Mtume akamwambia la tusrif fil ma, usifanye israfu katika maji. Faqala wa hal fil israfi ma'un, wa hal fil ma'i israf, katika maji pia kuna israfu. Wa hal fil ma'i israfun, je katika maji pia kuna israfu? Qala na'am, Mtume akamwambia ndio. Wa in kunta ala naharin jarin, hata ukiwa katika mto wa maji unaopita pia usifanye israfu ukatawadha kwa maji mengi. Wa in kunta ala naharin jar, hata ukiwa katika mto unaopita pia usitumie maji mengi ukafanya israfu. Kwa jambo la israfu limekatazwa, kufungua maji mpaka mwisho kwa ajili ya kuosha uso tu, ndoo nzima unaosha uso, ndoo nyingine unaosha mkono mmoja, ndoo nyingine unaosha mkono wa pili, yani ndoo saba umetawadha, ndoo saba au ndoo tano. Hiyo ni israfu. Kosa la tano, dhikrullahi fil khala, kumtaja Allah katika khala, chooni. Kumtaja Allah katika choo, hii ni katika makosa ya baadhi ya watu. Au dukhulu bi shay'in fihi dhikrullah, au kuingia na kitu ambacho kinakutajwa Allah. Umeingia na kitu ambacho kimetajwa Allah, aidha kina jina la Allah, kina Qur'ani, yote hiyo ni katika makosa. Wadhalika makruhun, jambo hilo ni makruh. Fayambaghi lilmuslimi tajannubuhu, anatakikana muislamu ajiepushe na jambo hilo la kumtaja Allah chooni. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan marra wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabulu fasallama alayhi falam yarud alayhi, rawahu Muslim. Mtume.
Mtu mmoja alipita wakati Mtume sallam yuko katika haja ndogo, akampa salamu, falam yarudda alayhi, Mtume hakumjibu salamu hiyo kwa sababu yuko katika haja. Wadhalika lianna radda salami dhikrun, sababu kujibu hiyo salamu ni dhikri, ni kumtaja Allah. Kwa hiyo haitakiwi mtu akiwa katika choo kumtaja Allah, au akiwa anakidhi haja yake haitakiwi kumtaja Allah, kwa sababu ile salamu ina dhikrun, kumtaja Allah. Pia salam ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la sita, mashu rasi akthara min marra, kupaka maji kichwa zaidi ya mara moja. Mashu rasi akthara min marra, kupaka maji kichwa zaidi ya mara moja wakati wa kutawadha. Wa hadha mukhalifun lihadyi nabii sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo lina khalif muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu kana yamsahu ra'sahu marratan wahida, Mtume alikuwa akipaka maji kichwa chake mara moja tu, kama thabata fi hadithi Ali radhiyallahu anhu fi sifati wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothubutu hilo katika hadithi ya Ali radhiyallahu anhu katika namna ya kutawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa masaha bi ra'sihi wahida, alipaka maji kichwa chake mara moja, hakuwa akikariri mara mbili mara tatu. Viungo vyote unaweza ukakariri mara mbili mpaka mara tatu, lakini kichwa ni mara moja peke yake, hakuna mara mbili wala mara tatu. Wamasaha birasihi wahida, akhrajahu Abu Dauda wa akhrajahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i biisnadin sahih. Qala Abu Dauda ahadithu Uthman as-sihahu kulluha tadullu ala mashi ar-ra'si annahu marra. Hadithi za Uthman ibn Affan, hadithi sahihi za Uthman zote zinafahamisha kwamba kupaka maji kichwa ni mara moja peke yake. Ahadithu Uthman as-sihahu kulluha tadullu ala mashi ar-ra'si annahu marra. Hadithi za Uthman zote zinafahamisha kwamba kupaka maji kichwa ni mara moja peke yake, si zaidi ya mara moja. Katika makosa ya baadhi ya watu, sabian au kosa la saba, mashu raqaba, kupaka maji shingo. Mashu raqaba, kupaka shingo, mtu anaipaka maji shingo yake. Wa hadha min al-akhta, hii ni katika makosa. Bal addahu ba'd al-ulama min al-bid'a, bali baadhi ya maulama wamelihesabu hilo ni katika uzushi. Liannahu lam yathbut fihi shay'un anin nabii sallallahu alaihi wasallam, haikuthubutu hadithi yoyote kutokana na Mtume sallam kwamba alipaka maji shingo yake. Waqad ruwiya fihi mawdhu'at wa munkarat, imepokewa katika jambo hilo ahadith mawdhu'a, ahadith munkara. Waqad dhakara ba'd ulama masha ar-ra'si walakin khafiya alayhi anna alhaditha lam yasiha. Baadhi ya maulama wamelitaja hilo jambo la kupaka maji shingo wakati wa kutawadha, lakini maulama hao imejificha kwao kwamba hadithi hizo hazikusihi. Hadithi inayoelezea kupaka maji shingo ni hadithi haikusihi. Walihadha fa innahu la yushra'u mashuha, kwa hiyo haitakiwi kupaka maji shingo. Wayambaghi tanbihu ala dhalik, inatakikana kuwafahamisha watu hilo. Siyanatan lishar'i ziyada au siyanatan lishar'i mina ziyada, kwa ajili ya kuilinda sheria na kuzidishiwa. Kwa jambo la kupaka maji shingo katika kutawadha halipo katika sunna. Mtume hakufanya hivyo wala hakusema wala hakuna mwanawachuoni wa sunna yoyote alieleza kwamba kuna kupaka maji katika shingo. Sio wanapaka mahali gani hao wanaopaka shingo? Wako watu wanaofanya hivyo eh? Allahu musta'an. Kwa ni jambo la makosa, alikuja kabisa katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kosa la nane, mashu asfalil khuffi au aljawaribi inda almashi ala alkhuffaini, kupaka chini ya hofu au chini ya soksi Wakati wa kupaka maji juu ya hofu mbili, mashu asfali lkhufi au aljawaribi inda almashi ala alkhuffaini, kupaka maji chini ya hofu vile viatu ambavyo mtu anavivaa na anapaka maji wakati wa kutawadha na anakwenda navyo kusalia bila kuvivua, vinaitwa hufu, viatu ambavyo vinafika juu ya hizi tindi mbili za miguu. Kwa hiyo kupaka maji chini yake ni makosa. Au soksi kuzipaka maji chini yake alafu akenda akasalia wakati wa kupaka maji juu ya hofu, hilo ni kosa. Ala hadha khata'un wa jahlun, ni kosa na ni ujinga. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam masaha ala a'la al-khuffi, Mtume sallam alipaka maji juu ya hofu, kama warada au kama rawa Ahmadu wa Abu Daud wa Tirmidhi an al-Mughira ibn Shu'ba qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala dhuhuri al-khuffaini, nilimuona Mtume sallam akipaka maji juu ya hofu mbili tu, hakuwa akipaka juu wala pembeni. Warawa Abu Daud an Ali qala law kana ad-dinu bir-ra'yi lakana asfalu al-khuffi aula bil-mashi min a'lah, lau ingekuwa dini ni kwa maoni, ingekuwa chini ya hofu ni aula kupakwa maji kuliko juu. Lau kana dinu birrai, ingekuwa dini ni kwa maoni ya watu, lakana asfalul khuffi aula bilmashi min a'lahu, ingekuwa chini ya hofu ni aula kupakwa maji kuliko juu, sababu chini ndio kunakochafuka. Waqad raaitu Rasulallahi sallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi, lakini nilimuona Mtume sallam akipaka maji juu tu ya hofu zake, halafu anakwenda kuswali. Kwa kupaka maji chini ya hofu au chini ya soksi ambazo anakwenda kusalia ni makosa kufanya hivyo. Almasu ala alkhuffain ni jambo linajuzu kwamba mtu anatawadha udhu kamili, halafu anavaa zile hofu, udhu ukichanguka hazivui, anatawadha sehemu zote, ikifika udhu ikifika sehemu ya miguu anapaka maji tu juu hapa, juu tu, hapaki huku chini. Ndio almashu ala alkhuffaini. Wakati ule wa baridi mara nyingi watu wanavaa hizo hofu kwa ajili ya baridi. Kwa hiyo udhu unapochanguka anakuwa anapaka juu tu ya hofu, hapaki chini. Kadhalika aljawarib, soksi. Kosa la tisa, alistinja'u min arrih, kujisafisha kwa ajili ya upepo. Mtu ametoka upepo, enda chooni, enda vua nguo zake, anajisafisha kama aliyefanya haja kubwa, ni kosa hilo. Arrihu laysa minha istinja, upepo hauna istinja, kujisafisha hivyo. Innama listinja'u min albauli walghait, istinja na kujisafisha ni kwa sababu ya choo kidogo na choo kikubwa. Fala yushra'u liman kharaja minhu rihun an yastanjia laha qabla alwudu, haitakiwi kwa ambaye umetoka kwake upepo kwenda kustanji kwa ajili yake kabla ya kutawadha, kama yafaluhu taifatun minan nas, kama wanavyofanya hivyo kundi la watu. Lianna aladillata ash-shar'iyya lam tarid bilistinja'i min ar-rih, sababu dalili za kisheria hazikuja kwamba mtu afanye istinja na ajisafishe kwa ajili ya kutoka upepo. Wa innama waradat bi anna khuruja ar-rihi hadathun yujibu al-wudu, zilizokuja dalili za kisheria ni kwamba kutoka upepo ni hadath, inawajibisha kutawadha. Mtu akitoka upepo kama alikuwa na udhu, udhu wake umetenguka, ni lazima akatawadhe tena, lakini sio jambo ya kwamba akastanji kwa maji na nini kwa vile katoka upepo. Walhamdulillahi ala taisirihi, himdi ni za Allah kwa kusahilisha dini hii. Qala al-Imamu Ahmad, laysa fi rihi istinjaun fi kitabillah wala sunnati rasulihi innama alayhi alwudu, hakuna katika upepo istinja, kwenda kujisafisha, hakuna hilo katika kitabu cha Allah wala hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Innama alayhi alwudu, isipokuwa ni lazima kwa ajili ya upepo kutawadha, sio kwenda kufanya istinja kwa sababu ya kutoka upepo. Hadha wallahu a'lam.